Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Migori na makavazi ya kitaifa ya Kenya zimeshirikiana kukarabati eneo la kihistoria la Thim lich Ohinga. Naibu gavana wa kaunti ya Migori, Daktari Gimunata Mahiri, amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo pia inanuia kuwekeza katika maeneo mengine matano ya kitalii ili kuimarisha sekta ya utalii. Haya yanajiri kufuatia wasiwasi ulioibuliwa na wasomi katika eneo la Nyanza kuhusiana na kudorora kwa magofu ya Thim lich Ohinga ambayo yanakisiwa kwa kuwepo kwa zaidi ya karne 5.
Magofu ya kihistoria ya Thim lich Ohinga katika kaunti ya Migori yako katika hatari ya kupoteza thamani yake. Kuta za magofu hayo zinaporomoka. Baadhi ya tunu zimeripotiwa kutoweka na magofu hayo yako katika hali mbaya hivi kwamba yamekuwa maficho ya wanyamapori.
Forts are collapsing and there is no reconstruction, there is no maintenance.
Wasomi katika eneo la Nyanza wakiongozwa na Profesa Ngalo Ayayo wanataka hatua zichukuliwe kuhifadhi na kutunza eneo hilo la kihistoria.
My disappointment was when we arrived, we found that Od Mikai, the house belonging to the first wife, had collapsed, looks like years ago, and nothing has been done about it. This, I think, is a shame because it should have been reconstructed even before it collapsed.
If you go there, those homestays which were traditionally built and the way they've been left, they are unkept, it's bushy.
Serikali ya kaunti ya Migori imetangaza mipango ya kukarabati eneo hilo. Naibu gavana wa kaunti hiyo Gimunata Mahiri amesema kuwa mazungumzo ya makavazi ya kitaifa ya Kenya ya kuboresha hali ya magofu hayo yanaendelea.
Thim lich Ohinga is one of the sites that we need to improve. One, by building it, fencing it, and buying land for buffer zone.
Thim lich Ohinga ambalo ni neno la lugha la Kidholuo linamaanisha ngome kubwa iliyoko katikati ya msitu mkubwa. Eneo hilo la kihistoria ambalo lina kuta za mawe lilikuwa ngome ya jamii na mifugo, lakini pia linaashiria mahusiano ya watu wa jadi. Linakadiriwa kujengwa katika karne ya 16 na liliidhinishwa kuwa mnara wa kitaifa mwaka wa 1981 na turathi ya kitaifa mwaka wa 2019. Irene Mchuma Udim, Kurunzi Mashinani.